Baraza la Taifa la Biashara limewakutanisha wafanyabiashara na wawekezaji katika sekta ya madini na Wizara ya Madini ili kujadili masuala mtambuka katika sekta hiyo. Moja kati ya hoja zilizojadiliwa na wawekezaji hao ni ombi kwa serikali kutenganisha leseni za uchimbaji wa madini na chumvi ili kuboresha mazingira kwa wachimbaji wa chumvi.
Kwanza tuko kwenye mjadala, hivi sisi yale maeneo yetu tunayovunia chumvi ni migodi au ni mashamba? Kwao tumekuwa tukijadiliana kutoka kwanza tuondoshwe huku kwenye madini tupelekwe kwenye kilimo. Sisi ni kama wakulima na sio kama wachimbaji. Lakini pia miongoni mwa madini yanayozungumzwa humu ndani unakuta sisi ni miongoni mwa madini ambayo thamani yake ni ya chini sana. Yaani kilo moja ya chumvi kwa mkulima haijafika hata shilingi 150. Ni wastani kama wa shilingi 100, shilingi 70. Sasa ukitaka kuja kunichaji gharama ya eneo langu sawa na mtu wa dhahabu, sawa na mtu wa tanzanite, kwa vyovyote huyo anayelima chumvi anakuwa anaumia sana. Hata hivyo kingine, wale wenzetu wenye wa madini mengine wao wanachimba kwa kwenda chini, kwa hiyo hawahitaji eneo kubwa sana. Sisi ni kama vile sio kwamba tunachimba tukakute chumvi kule chini, bali sisi tunajenga mabwawa ili tuingize maji tukaushe tupate chumvi.
Hoja nyingine iliyotiliwa mkazo ni ongezeko la masoko ya bidhaa zitokanazo na madini.
Tanzania tuna malighafi nyingi sana kwenye upande wa madini, na hata katika uongezaji thamani katika kazi ambazo tunazifanya kwamba tunatengeneza vitu mbalimbali vitokanavyo na madini. Na ukiangalia kwa soko la ndani bado tunasema halitoshi. Tunahitaji pia kuwa na masoko ya nje kwa sababu wanaopenda kutumia sana vitu vya madini pia katika uelewa mkubwa wako pia nchi mbalimbali. Na huko zamani wamekuwa wakija kuchukua baadhi ya bidhaa zetu hapa nchini Tanzania na kwenda kuziongezea thamani nchini kwao na kuzichukulia hizo bidhaa kwamba ni za kwao. Kwa hiyo mwisho wa siku safari hii sisi tumejiwekea mikakati ya kuweza kuongeza nchini kwetu hapa hapa bidhaa mbalimbali za madini, na tunachohitaji zaidi ni kuiomba serikali kushirikiana na balozi mbalimbali ambazo zipo katika nchi zote duniani kuweza kuweka linkage au tunasema kuweza kuweka mahusiano vizuri na private sectors au sisi ambao ni wachimbaji na ongezaji thamani ili kuweza kupata masoko makubwa ya nje na kuongeza tija katika nchi yetu, lakini pia na kuleta fedha za kigeni.
Kwa upande wake, Waziri Doto Biteko alipojibu hoja zilizotolewa amesema changamoto ya leseni inasababishwa na baadhi ya watu kukaa na maeneo bila kuyatumia, lakini pia masoko yaliyopo nchini yamesaidia serikali kufanya biashara zaidi ya trilioni 7.
Kuna leseni za utafiti, kuna leseni za uchimbaji, kuna leseni za uchenjuaji. Hizi zote zinatolewa, hakuna matatizo. Changamoto iliyopo ni baadhi ya watu pengine kuvamia leseni za watu wengine. Na hili jambo linatokana na baadhi ya watu waliopewa leseni kukaa nazo muda mrefu bila kuzifanyia kazi. Sisi wizara, kazi tunayofanya, tunayachambua yale maeneo ambayo hayafanyiwi kazi, tunayafuta, tunawapatia walio tayari kufanya kazi. Mfano mzuri kule kwenye makaa ya mawe Songea, tutahakikisha kwamba wale wote wenye leseni wasioziendeleza tunayafuta, tunawapatia watu walio tayari kufanyia kazi. Sasa hili jingine ulilolizungumza la masoko, niseme kwamba masoko tulionayo yametusaidia sana. Toka masoko yameanzishwa tumeshafanya biashara ya madini ya zaidi ya trilioni 7.4 hivi. Kwa hiyo utaona kwamba ni biashara kubwa sana inafanyika kwenye masoko nje, na wale ambao wanachimba wenyewe wanapeleka kwenye masoko ya nje. Masoko ya ndani yametufanyia biashara kubwa sana. Na sasa tuna masoko zaidi ya 42 na vituo vidogo vya kununua madini 84 nchi nzima. Kwa hiyo utaona kwamba wafanyabiashara wetu wanauza madini yao kwenye masoko. Na ukiuza kwenye masoko faida ni nyingi, kama tulivyowahi kueleza huko nyuma, utapata bei halisi, huwezi kuuziwa madini feki.
Aidha, akitoa maoni yake, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara Dr. Godwill George Wanga amesema mkutano huo utasaidia nchi kufikia malengo yake ya kukua kiuchumi.
Kutatua matatizo yaliyopo katika sekta kwa njia ya majadiliano ili kufikia mapendekezo ambayo ni mwafaka au kufikia maamuzi ambayo ni mwafaka ya kuendeleza sekta mbele iweze kuchangia zaidi katika uchumi wa nchi yetu. Na kama tunavyojua, sekta hii inachangia kwa asilimia 9.7 ya pato la taifa.
Aison Elasto, Mlimani TV.